Yake nzuri dhidi ya Yanga Princess.
Yeah, mabao 4-1 Priska, na game ambayo ilikuwa ina intensity kubwa. Simba amecheza vizuri sana na ni mechi ambayo unaondoka na majina kadhaa ya wachezaji. Performance ya Aisha Masaka wa Young Africans ambaye amepiga penalty nzuri sana, lakini kazi nzuri sana ya Asha Jafari wa Simba, mabao mawili kama sikosei na assist moja. Opa Clement Sanga atukumbuke pia alikuwa na game nzuri sana OCS kwa leo ondoka la bao pia. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa mechi bora sana, mechi ambayo unaona kwanza level ya soka la wanawake linapiga hatua. Walikuwepo leo hii mashabiki wengi sana wa Simba na Yanga, prominent figures, lakini pia walikuwepo viongozi wakubwa wa hivi vilabu kwa maana ya kwamba CEO wa Young Africans alikuwepo, moja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Asha Baraka alikuwepo, alikuwepo Mwinyi Zahera mkurugenzi wa soka la vijana. Kwa hiyo to me ilikuwa ni game nzuri sana kuitazama kwa maana ya kwamba kuna hatua ambayo soka la wanawake inapiga, lakini level of investment Simba amechukua wachezaji mpaka Burundi, Priska, Asha Jafari kutokea Burundi, Bukuru katika eneo la midfield kutokea Burundi. Great team Priska, timu nzuri ambayo ina kiwango bora. Young Africans pia nafikiri sehemu moja moja wameonekana kama hawajawa imara sana, kwa maana ya kwamba labda kukosa mwalimu kama Edna Lema kwa muda mrefu, level yao kidogo imedrop. Mchezaji mmoja mmoja kama Erin kwa leo hakuwa na game nzuri, ukimtoa Aisha pekee ambaye alikuwa na game nzuri, wengi hawakuwa kwenye rhythm ya mchezo. Kwa hiyo credit kubwa kwa Simba kuiweka timu kwenye kambi kwa muda mrefu, uwekezaji mzuri ambao wameufanya, usajili mzuri ambao wameufanya. Kuna vitu ambavyo wanazidi kuwa navyo, na kwenye msimamo wa ligi ya wanawake wao wanazidi kuchanja mbuga, na in terms of numbers ya Jafar, Opa Clement OCS inaonekana ni nzuri sana. Kwa hiyo ni game nzuri Priska ambayo inazidi kuwa stepping stone kuelekea ukubwa wa soka la wanawake Tanzania.
Tumalize Farhani pia na kutoa pongezi kwa waziri mpya wa wizara ambayo sisi tunaitumikia hivi sasa.
Mohamed Mchengerwa. No. Michezo ni Mchengerwa.
Ni kweli, ndio hiyo hiyo.
Utamaduni, sanaa na
michezo. Ambapo tumalizie tu kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa kuwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akichukua nafasi ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye amehamishiwa katika wizara ya TAMISEMI. Awali Mohamed Mchengerwa ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Rufiji mkoa wa Pwani alikuwa ni waziri wa ofisi ya Rais, utumishi na utawala bora. Katika wizara yake hii mpya ataendelea kushirikiana na Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye anabakia kuwa naibu waziri katika wizara hiyo ya utamaduni, sanaa na michezo.